Makundi ya kijamii yamehimiza Wakenya kuungana na kupiga vita dhuluma za kijinsia katika jamii. Kwenye hafla iliyoandaliwa na wakfu wa Agnes Kagure jijini Nairobi, wanaharakati hao walikariri uungwaji mkono wa serikali kwenye kampeni ya kukomesha visa vya dhuluma dhidi ya kina mama na wasichana.
Your leadership and your commitment in this fight. Together as men and women united, we can dismantle the system and mindset that perpetuates gender-based violence in all its forms. Today, we make a collective pledge to, number one, to speak out.
Come for counseling, talk as a people, de-escalate. We say when someone has confronted you, the first thing, do not confront back. Don't fight fire with fire. It is fire and water. If someone is at 10, come back to 2. And safety is always first. If they start verbally or they want to hit you, just walk away. It is not a sign of weakness. It's actually a sign of strength.
Tunaomba serikali iweze kushughulika sana kuhusiana na hiyo violence, na ikifika kwa chief, tafadhali isifagiliwe chini ya carpet, ifuatiliwe mpaka mwisho. Hii mnasema eti iende eti wazazi wameongea, sijui watu wameongea, hiyo haifai.